Na mimi nawashukuru sana kina mama kwa kutuombea, kwa support yenu, na mimi nataka niwahakikishie we will not let you down. Tutafanya bidii, tutahakikisha ya kwamba serikali ya Kenya inashughulika na maendeleo ya taifa letu la Kenya, na sote tumekubaliana ya kwamba tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya liwe moja. Mimi nawasihi na waomba kina mama, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya ukabila. Msikubali watuchochee mambo ya chuki. Msikubali watuletee mambo ya migawanyiko. Sisi ni ndugu moja, sisi ni watu moja, wa taifa moja, na sote tutafaulu kwa pamoja. Wamama hoye! Wamama hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana? Tutashirikiana pamoja, tutawachana na ukabila, tutakuwa wamoja. Mimi nawapenda sana, asanteni sana kwa kufika hapa leo. Nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Wamama ndio wanashughulika na afya ya familia zetu. Mzee akikuwa mgonjwa, mama anashughulika. Mtoto akikuwa mgonjwa, mama anashughulika. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio tumetengeneza mpango ya Universal Health Coverage. Na hiyo mpango ya Universal Health Coverage, wamama nataka mnisikize vizuri. Wamama wengi wakienda kujifungua, tulikuwa na mpango ambaye ilikuwa hapo mbeleni ya Linda Mama. Wakati huo tulikuwa tunakulipia ujifungue. Sasa tumebadilisha, tumesema kabla ya mama kujifungua lazima tumchunge. Mama akijifungua tumchunge. Mama akishamaliza kujifungua tumchunge. Na akiendelea na mtoto wake tumchunge. Ndio tukasema hiyo program sasa isiwe Linda Mama peke yake, iwe ni Linda Jamii. Ilinde mama, ilinde mtoto na ilinde mzee. Kwani kuna mama anaweza kupata mtoto peke yake? Eh? Si iko contribution ya mzee ama namna gani? Eh? So tulinde mama peke yake ama tulinde jamii? Mama, mtoto pamoja na ule mtu. Ama tuendelee namna hiyo, ule mzee. Kwa hivyo ndio tumebadilisha maneno, tukasema hata ile pesa mulikuwa serikali ilikuwa inatumia, kuna mahali tulikuwa tunalipa 4,000, tumeongeza imekuja 10,000. Kuna mahali tulikuwa tunachunga mama peke yake, tumeongeza mtoto pamoja na mzee, ili tuhakikishe ya kwamba ile universal health coverage inafikia kila mtu. Kulikuwa na watu wengi walikuwa blacklisted kwa CRB. Wananchi wengi, wananchi actually milioni 7 walikuwa blacklisted kwa CRB, hawawezi kuendesha mambo yeyote ya kifedha kwa sababu mambo yao yalikuwa yamezuiliwa. Na nilisema wakati huo, kama serikali tutakuwa na mfumo ambayo itaondoa wananchi hawa kutoka ule kuwa blacklisted kwa CRB, na tuwe na mpango ya kuweza kuwapatia mikopo. Wacha niwaeleze leo ya kwamba mimi nilikuwa nimechochewa na kikundi hiki cha Joywo kwa sababu ya mambo mawili Mama Rachel amesema hapa. Amesema collateral is your character and currency is your integrity. Na hiyo ndio msimamo wa Hustler Fund. Hustler Fund leo inashughulikia Wakenya mamilioni.
Na ilianza kwa sababu ya kikundi hii ya Joywo. Mimi najua ya kwamba kuna wamama wengi hapa pia ni wateja wa Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale watu na account na Hustler Fund, nione. Ala, kumbe dunia hii yote mko na account ya Hustler Fund. Sijasema mlipe, nimesema kama mko na hiyo kulipana tutaongea baadaye, si ndio? Na tumetoa ruhusa ya kwamba kila mtu alipe kwa wakati wake, si ndio? Ile kitu haitafanyika ni kwamba hakuna mtu atakuja achukue ng'ombe yako ama kuku yako kwa sababu ya Hustler Fund. Hakuna mtu atakuja hiyo biashara. Tutakungojea wewe mpaka utakuja. Kuna siku tu utakuja mwenyewe, si ndio? Ukipata kitu. Lakini mimi nafurahi ya kwamba tuko na Wakenya milioni 2 wanaochukua pesa kama nyinyi kwa Hustler Fund. Na mimi nataka niwaeleze kina mama, muko na pesa katika table banking. Ukitaka kuongezea pesa yako, unaweza pia kwenda kwa Hustler Fund. Pale kwa Hustler Fund, vile hakuna security kwa Joywo, pia kule Hustler Fund hakuna security unahitaji. Pale kwa Hustler Fund, character is your collateral, integrity is your currency, the same way it is in Joywo. Leo mimi nafurahi ya kwamba wananchi wengi sana sana kina mama, leo mnaweza kwenda kwa Hustler Fund na mnaweza kukopa pesa shilingi hadi shilingi 150,000. Ni mnanisikia? Hadi shilingi 150,000 unaweza kukopa pale kwa Hustler Fund na interest yake ni 8%. Ni mnanisikia? So anza kwa Joywo, hakikisha unatengeneza karakta yako mzuri. Ukitaka pesa zaidi unaweza kwenda pale kwa Hustler Fund. Kuna product inaitwa Bridge, na tayari tuko na watu karibu 800,000 wa Kenya ambao wanakopa pesa hiyo. And I must proudly say the beginning of Hustler Fund was heavily influenced by what is going on in Joywo, because the same principles of collateral being the character of a borrower and the integrity of a borrower being the currency of how much they get is what informed our formulation of the Hustler Fund. Kilimo lazima tuishughulikie kama serikali. Ndio mliona ile mbolea mlikuwa mnalipishwa 6,000, 7,000. Tumeteremsha, imekuja chini. Siku hizi mbolea ni pesa ngapi? 2,500. Ala, kumbe mko na network kubwa kama hiyo. Nyinyi mnanunua hiyo mbolea, mnatumia pesa ya kutoka wapi? Kutoka Joywo mnanunua mbolea. Ndio mimi nashangaa kwamba bei ya unga imerudi chini siku hizi, kumbe nyinyi ndio mmefanya hiyo kazi, mumezalisha chakula zaidi. Si mujipigie makofi jameni. Si mnajua kulikuwa na watu hasa hapa Nairobi, kwa Sakaja hapa Nairobi, walikuwa wananisumbua sana, wanabeba sufuria kwa kichwa, wanasema unga imepanda. Sasa nyinyi ndio dawa yake, na Joywo ndio imefanya hiyo kazi. Mimi nasema pongezi. Ndio tumefanya kazi hiyo. Ndio wewe mama ukikopa pesa yako pale kwa Joywo, badala ya kwenda kulipa mbolea 6,000, sasa unalipa 2,500 na kilimo yako inasonga mbele. Na mimi nasema pongezi sana, na tutajaribu na tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba Tunawashughulikia ili biashara zenu zile mnazofanya inaendelea mbele vile tunataka. Sasa pale nyuma, wewe ili ulipiwe na serikali ilikuwa lazima uwe na kadi ya NHIF. Kadi ya NHIF ilikuwa lazima ulipe, uwe na kazi, uwe na pesa, uwe na uwezo. Lakini sasa tumebadilisha, tumesema kila mtu wa Kenya, kila mwananchi wa taifa letu la Kenya awekwe katika mpango ya afya ya taifa letu la Kenya. Ndio tukasema iwe universal. Nyinyi mnanielewa? Ndio tumesema kila mtu ajisajili kwa SHA. Kila mmoja wetu ukijisajili kwa SHA, bora umejiandikisha, uende hospitali, dispensary, health center, level 4, mambo yote ya outpatient, utatibiwa. Kama ni kudungwa sindano, udungwe sindano. Kama ni dawa upatiwe. Na tumesema ukifika hapo uende nyumbani, mtu asikuulize pesa. Pesa serikali ya Kenya italipa. Nyinyi mnanielewa kina mama? Na nimesema kama kuna hospitali, mnisikize vizuri, kama kuna hospitali inalipisha mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA, hiyo hospitali ishtakiwe kwa polisi. Wewe ukienda pale umekuwa registered kwa SHA, umeenda outpatient, mtu akuulize pesa, piga ripoti kwa polisi na umwambie hiyo hospitali, mimi silipi kwa sababu italipwa na serikali ya Kenya. Na wakikuuliza nani alisema, umwambie rais wa Kenya anaitwa William Ruto aliniambia. Nyinyi mnanielewa? Mtafanya hivyo? Kwa sababu bado tuko na mahospitali matapeli na walaghai ambayo wanataka kulipisha mwananchi, alafu tena sisi kama serikali tukuje tuwalipe, so that we pay for a service. Citizens should not pay for a service that has been paid for by the government of Kenya. Na tunafanya hivyo kwa sababu katiba ya Kenya inasema haki ya kuwa na madawa, haki ya afya ni haki ya kila Mkenya, na ni jukumu ya serikali ya Kenya kupanga vile afya itapatikana kwa Wakenya wote. Nyinyi mnaelewa ya kwamba kina mama ndio wanafanya biashara hizi ndogo ndogo zote, hasa ndio hata wakapatiwa jina mama mboga. Ni kweli ama si kweli? Si hapa kati yetu hapa tuko na kina mama mboga ama hawako? Ni wachache ama ni wengi? Ndio mimi nikasema katika program yetu ya serikali, hawa kina mama wanaotusaidia kuhakikisha ya kwamba mazao yetu ya kilimo yanafika pale sokoni, na wanatusaidia kuhakikisha kwamba hiyo mazao yetu ya sokoni inatoka mashambani inafika sokoni na inafika kwa manyumba ya wananchi wengi, hawa kina mama mboga. Ndio tukaamua kati ya program ya serikali ni kujenga masoko. Leo katika Kenya tunajenga soko 400 mpya ya kina mama hawa wa mama mboga. Kila mahali kuna township. We are building markets because we want to support micro enterprises run especially by women The mama mboga woman who was in the equation must be in the equation in the implementation of our plan. And that is why we are building 400 new markets around Kenya so that we can give women a chance to be able to carry out their businesses. Tuko na program kubwa. Mimi najua tuko na kina mama wa Nairobi. Kina mama wa Nairobi mko? Wamama wa Nairobi hoye! Hasa katika towns zetu kubwa. Kabla ya Disemba hii narudi pale Mukuru, kabla ya hatujaenda Krismasi. Narudi pale Mukuru kupatiana nyumba 5,000 mpya kwa wananchi ambao hawangekuwa na uwezo kabisa ya ku own houses. Na mimi nataka niwa encourage, niwatie moyo nyinyi kina mama wa Joywa, mujipange katika ile manyumba tunajenga 230,000, nyumba 40,000 ni social houses ambayo nyinyi mnaweza kununua. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo mjipange. Ile nyumba ilikuwa inauzwa milioni 10, milioni 5, milioni 3. Sasa iko nyumba tunauza 600,000. Na hapo 3,000, 3,500 ukilipa nyumba inakuwa yako na hakuna haja ya deposit. So we want to encourage more women in our country, more women who are saving their money, Joywo, Hustler Fund, and all the other funds, they should participate in home ownership. Mimi najua nyinyi mnachukua pesa saa zingine mnaenda kujenga nyumba makwenu. Ni kweli ama si kweli? Mimi naelewa ya kwamba kuna wamama wengi wamechukua pesa pale kwa Joywo, nyumba ilikuwa ya nyasi, mumebadilisha imekuwa ya mabati. Ilikuwa ya udongo, mmebadilisha, mmepiga plaster, imekuwa ya mawe. Ni kweli ama si kweli? So we want you to progress. Mtoke sasa hapo, mkuje tu wasaidie pale kwa affordable housing, mnunue social houses, mnunue affordable houses, ndio Kenya iweze kusonga mbele pamoja. Kwanza mimi nataka nimpongeze Mama Rachel na wamama hawa wote kwa ile bidii, kujitolea na kazi kubwa mliofanya, ndio tuwe na kikundi hiki kikubwa ambayo leo tunaelezwa ya kwamba imefikia zaidi ya wamama 250,000. Miaka 16 baada ya kuanzishwa. Mimi nasema pongezi, hongera na watakia heri na Mungu atawabariki. Wakati nilikuwa mbunge, nilijaribu sana mipango ya kina mama hivi na vile, lakini lazima nikubali sikufaulu hadi pale Mama Rachel alipopanga mambo ya kina mama, hapo sasa ndio nikafaulu. Ndio pengine inasemekana what a man can do, a woman can do better. I have that confession to make. I tried by all means possible to organize matters women. I tried to organize matters empowerment around women, but it is not until Rachel Ruto came and organized these women issues that I found success. And I proudly stand here to say what started small somewhere in Kamagut, in Eldoret, today is a national movement of 44 counties and 250,000 women.